Kama kuna swali ambalo nimekuwa nikiulizwa mara nyingi zaidi ni kuhusiana na utofauti wa Boost na kutumia Ads Manager. Kuna tofauti gani ya Boost na Ads Manager? Lakini pia mtu anayetumia Boost anapata hasara gani tofauti na mtu ambaye anatumia Ads Manager? So kuna hii video nataka nizungumzie tofauti kati ya mtu anayefanya matangazo kwenye Boosting na mtu anayefanya matangazo kupitia Ads Manager. Na kwa kuanzia naomba nizungumze kwanza maana ya Boost pamoja na Ads Manager. Boost ni aina ya ufanyaji wa matangazo ya kulipia katika hii mitandao ya Instagram pamoja na Facebook ambayo mtumiaji wa hii huduma hutakiwa kuposti picha kwanza, and then baada ya kuwa ameposti picha ndipo anapata nafasi ya kuweza kuipromote ile picha ambayo ameiposti. Yani kwa mfano kama unauza viatu, utaposti hiyo picha ya viatu kwenye akaunti yako ya Instagram au Facebook, halafu kwenye hiyo posti kwa chini utakutana na sehemu ambayo imeandikwa boost, na ukibonyeza boost pale kuna process ambazo zitaendelea pale ambazo ni kuchagua budget, kuweka targeting pamoja na vitu vingine vingine, kisha tangazo lako litaenda kuwafikia watu wengi zaidi ambao unawataka. Lakini Ads Manager ni aina ya ufanyaji wa matangazo ya kulipia katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram ambayo unatumia application maalum ambayo inaitwa Meta Ads kwa watu wanaotumia simu za mkononi, lakini pia kwa watu ambao wanatumia website unatumia kitu kinaitwa Facebook Ads Manager. Sasa huyu anayefanya matangazo kupitia Ads Manager na huyu anayefanya Boost wana tofauti gani? Tofauti ya kwanza ni kwenye malengo ya matangazo. Mtu anayefanya matangazo kwa kutumia Boost anapata option chache sana za kuweza kufanya matangazo, kwa mfano kuuza na kufanyaje, lakini mtu anayetumia Ads Manager anapata option nyingi sana za kuweza kufanya matangazo. Kuna watu wanaingia kwenye biashara kwa ajili ya kutafuta wateja wa kununua bidhaa zao. Kuna watu wanaingia katika haya matangazo kwa ajili ya kutafuta watu wa kudownload application zao, na kuna watu wanaingia kwenye haya matangazo just ku create awareness, na kuna watu wanaingia kwenye haya matangazo kuchukua wateja na kuwapeleka kwenye website zao. Umeona? Kwa hiyo hii ni aina ya matangazo ambayo ni tofauti, na kwa mtu anayetumia Boost huwezi ukapata nafasi ya kutumia matangazo ya aina zote. Utapata kutumia aina chache sana za matangazo. Kwa maana hiyo ni kwamba utakuwa na option chache sana za kufanya matangazo, lakini kwa mtu anayetumia Ads Manager anapata nafasi ya kuweza kufanya matangazo ya aina sita, matangazo ambayo yanagusa kila kona, yanagusa kila aina ya matangazo. Kwa hiyo mtu anayefanya matangazo kwenye Ads Manager ana nafasi kubwa sana ya kufikia malengo yake ya matangazo simply because amechagua aina ya tangazo kulingana na malengo yake ya kufanya hilo tangazo. Tofauti ya pili ni namna ya kufanya targeting. Kama mtu anatumia Boost, targeting yake ni normal sana. Atachagua umri, atachagua location, lakini atachagua jinsia, na siku hizi wameongeza kidogo, unaweza ukachagua pia na interest peke yake ili uweze kuchagua wale wateja ambao unataka kuwafikia. Lakini mtu anayefanya matangazo yake kupitia Ads Manager ana option mbili za kutarget watu, kwa maana ya normal targeting pamoja na detail targeting. Na nikizungumzia normal targeting ndo kama hiyo ambayo ipo kwenye Boost, hiyo ya kuchagua umri, unachagua jinsia, unachagua location na baadhi ya detail kidogo. Lakini pia detail targeting nyingine ambayo inapatikana katika hii Ads Manager ni ya kutarget watu in deeply, yani utamtarget mtu kwa kuzingatia demographic, na nikizungumzia demographic nazungumzia masuala ya kipato chake, elimu yake, hali yake ya mahusiano, kama yupo kwenye ndoa, kama ni mzazi na vitu kama hivyo na vitu vingi zaidi. Lakini pia utakuja kuangalia interest zake, huyu mtu ana mapendeleo gani akiwa kwenye hii mitandao ya kijamii, na ukiacha interest pia utakuja utarget kwa namna ya behavior, ana tabia zipi hawapo katika hii mitandao, anatumia mtandao, anatumia aina gani ya simu, ana tabia ya kutumia network ya level gani, anatumia 2G, 3G ama anatumia Wi-Fi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu anayetumia Ads Manager ana nafasi kubwa ya kumtarget mteja kiundani zaidi, tofauti na mtu ambaye anatumia Boost. Kwa hiyo Ads Manager namna ya targeting ni kubwa sana tofauti na mtu ambaye anatumia Boost. Tofauti ya tatu ambayo inapatikana kwa watu ambao wanafanya boosting pamoja na kutumia Ads Manager ni namna ya kutengeneza bajeti pamoja na ratiba ya matangazo. Kwa mtu ambaye anatumia Boost, utakutana na Namna ya kuseti budget ambayo kidogo inaweza ikawa haiwezi kukuletea matokeo tofauti na huyu ambaye anatumia Ads Manager. Kwa mfano, mtu anayetumia Ads Manager ana uwezo wa kuplani bajeti yake itumike sana muda ambao kuna wateja wake wengi, yani muda ambao anahisi kunaweza kukawa kuna asilimia kubwa ya wateja wake. Tunaelewa kuna watu wanafanya biashara na watu ambao ili kuwapata mtandaoni tutawapata muda ambao ni wa free, muda kama lunch, muda wa jioni na muda wa usiku ambao wengi tunaamini wako free. So kupitia Ads Manager una uwezo wa kuplani matangazo yako ikifika kwenye baadhi ya vipindi, kwa mfano usiku, mchana au muda gani, basi pesa yako itumike zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inafikia watumiaji wengi zaidi, tofauti na mtu ambaye anafanya boosting. Boosting ukiweka, kwa mfano kama umechagua utatumia $5 kwa siku, hii ina maana kwamba yani muda wowote ambao tangazo litakuwa active, basi spending ya hela ambayo umeiweka kwenye hilo tangazo, hiyo $5 itakuwa inachukuliwa tu, haijalishi huo muda kuna wateja kiasi gani ama huo muda kuna watumiaji kiasi gani, yenyewe itaendelea kufanyaje, kupunguzwa kwa kadri ambavyo inakuwa inafikia watu wengi, tofauti na kwenye Ads Manager kama ambavyo nimesema, unao uwezo wa kuplani kwamba kuanzia labda saa 6 mpaka muda fulani tangazo langu bana liongezeke kutumia hii budget ambayo nimeiweka ili ifikie watu wengi zaidi, tofauti na vipindi vingine vingine ambavyo vinaendelea kwenye maisha ya watu ya kila siku. So kwenye Ads Manager na Boost utakutana na vitu kama hivyo, lakini pia kuna issue ya ratiba. Mtu ambaye anafanya matangazo kwa kutumia Ads Manager, unaweza hata ukaplani tangazo lako ambalo unataka labda liende mwezi wa 12, ukaliwekea tu budget na ukatulia tu ukasubiri ikifika hicho kipindi tangazo lako liondoke na uweze kupata watumiaji ambao ulikuwa unawataka. Tofauti ya nne ni placement, selection ya sehemu ambazo tangazo litaenda kuonekana. Unajua haya matangazo huwa yanaenda kuonekana sehemu tofauti tofauti. Kuna matangazo yanaonekana sehemu za posti za kawaida, kuna matangazo yataonekana kwenye sehemu za kusearch, kuna matangazo yataonekana sehemu za stories, hizi Insta stories, Facebook stories na sehemu nyingine nyingine nyingi. Hizi ndio kitaalamu tunaita placement. Kwa mtu ambaye anafanya matangazo yake kwa namna ya kuboost, hawezi akapata option ya kuchagua tangazo lake linafaa kukaa kwenye placement ipi, ama tangazo lake linafanya vizuri likiwa katika placement ipi. Yani kule litaenda tu automatic the way watakavyoona kwamba inaweza ikakuletea matokeo. Lakini kama unatumia Ads Manager, unao uwezo wa kuamua tangazo lako lionekane kwenye posti za kawaida peke yake, tangazo lako lionekane katika sehemu za stories peke yake, lionekane katika posti za kawaida na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anafanya matangazo kwa kutumia Ads Manager, ana nafasi kubwa ya kuchagua placement ambayo anataka tangazo lake likaonekana, lakini kama anatumia Boost kidogo ni vigumu.